James Orengo, James Orengo, eh? James Orengo, angalia yale maneno ilikuwa Kisumu. James Orengo, angalia yale maneno ilikuwa Kisumu. Mjumbe wa Embakasi East, angalia yale maneno ilikuwa Kisumu. Seneta wa Nairobi, angalia yale maneno ilikuwa Kisumu. Muwache mambo ya mchezo kabisa, muwache mambo ya mchezo kabisa. Mnaanza kusomea CS wa internal anaitwa Murkomen ati kazi imemshinda na nyinyi ndio nani aliwatuma Kisumu muende kufanya nini? Nyinyi ndio mumeleta maafa katika nchi yetu, mnaonekana namna hiyo. Sifuna tumelia mara ngapi kwako? James Orengo tumekuambia mara ngapi? Wewe Babu Owino tumekuambia mara ngapi? Wachana mambo ya mchezo. Angalia yale maafa, pikipiki zilichomwa, ile gari Raila Amolo Odinga alikununulia ilichomwa, kila kitu ikachomwa, ukatoroka ukaenda. Wachana mambo ya mchezo kabisa. James Orengo, tumekuonya mara mingi, wewe ni mzee, ulianza siasa kitambo tukiwa watoto mpaka saa hii. Angalia ile hasara ilitendeka pale Kisumu, angalia yale maafa ilitendeka Kisumu. Sisi twalilia nyinyi, ule mwananchi alikufa ama wale watu walipata maajali pale, wale watu walipigwa pale, pikipiki zikachomwa, kila kitu ikachomwa. Ni kwa sababu yenu tunataka waziri wa internal Murkomen awachukulie hatua, muwekwe ndani, mfungwe kabisa, kwa maana nyinyi mnataka kuleta incitement katika nchi yetu. Mlionywa amukusikia, mlionywa amukusikia. James Orengo hukusikia, Sifuna hukusikia, Babu Owino hukusikia. Mnaambiwa mara ngapi? Wachana mambo ya mchezo, wachana mambo ya incitement, wacha kuleta maafa katika nchi yetu. Sisi hatutaki kurudia mambo ya 207 katika nchi yetu. Mliona vile Wakenya waliumia, mliona vile Wakenya walipigana kwa sababu ya mambo ya uongozi. James Orengo unapeleka Wakenya wapi? Sifuna unapeleka Wakenya wapi? Eh? Lakini tuwaomba Mungu, yale maneno mlijionea Kisumu ilikuwa inatakikana mnyoroshe viboko kabisa, lakini mkawa wachanja mkatoroka. Lakini mi nataka kuambia James Orengo, mi nataka kukuambia Sifuna, mi nataka kukuambia Babu Owino, siku yenu itafika. Mlijionea Kisii, na saa hii mmejionea Kisumu, mahali ingine ya tatu hakuna kupenya. Polisi achaachiliwa, eh? Polisi achaachiliwa ati aende kukuchunga mtu ngunia kama wewe Sifuna. Mi nataka kuwaambia kazi ya polisi ni ku maintain law and order, lakini sio kuenda kulinda watu. Watu ngunia kama nyinyi hamuna akili hata kidogo, mnataka kuleta incitement katika nchi yetu. Hiyo sisi hatutaki. Ndio maana tuambia Murkomen yao wa chama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ya Kisumu imewapita. Tunataka ile ingine wanyoroshwe viboko, tungesikia watu au watu wote James Orengo ako kwa hospitali. Huyu mwingine anaitwa Sifuna, mponde hiyo kichwa yake kubwa, akuwe kwa hospitali. Babu Owino analaliwa kama ngunia, naye pia aende kwa hospitali. Hatutaki kusikia maneno ya hiyo mnataka kuleta katika nchi yetu, mnataka kufanya incitement hiyo lazima tukemee, hiyo lazima tuongee kama Wakenya, muwachane mambo ya mchezo. Wewe James Orengo, wacha mchezo. James Orengo, wacha mchezo. Sifuna, wacha mchezo, fanya kazi, ulichaguliwa na wananchi hapa Nairobi. Babu Owino umewacha watu wa Embakasi East. Eh? Unaenda kufanya vitu zingine unachifanya wewe. Mbona jana ulitoroka? Twashukuru sana vijana wa Kisumu kwa hiyo kazi. Kama tungekuwa na ng'ombe tungechinja. Mnyorosha wa chama viboko kabisa, wasionekane Kisumu hata siku moja.